Mwenendo wa kudonda donda tu hapo. Nafanya kama mtoto kanaona yule. Mtoto akapita yule. Katika watoto zangu 10, yule ndo kiboko yule. Alafu ndo wa kike peke yake. Vipi kwani?
Poa.
Kwa hiyo ulikuwa unanisubiria pale wewe?
Ndio niko nakusubiria tuende mbali kutuyani.
Bwana mtoto wewe una shida wewe, eh? Unafanya kunikuda kama mwezi, tatizo nini?
Mbona unakula kula wewe?
Kwani wewe ule?
Ndio msiri. Wewe unafumuka kama hivi kama vile mandazi afu mimi nakuona kama vile yani kibeni.
Wewe mwanangu na roho mbaya ndio maana unakonda.
Kwa hiyo mwenye roho nzuri ndio maana
Nanenepa. Tulia basi wewe mtoto wewe. Wewe unafanya kama mwezi vile wewe.
Tata kitu ndoni.
Twende basi. Kitu chochote kinapunguka moto. Sasa wewe mtoto wa mama. Mimi nataka hela.
Jamani, twende.
Be. Unko nilipoacha baba.
Kule bondeni. Hapo alikuwa anataka kunipiga chenga akimbie.
Yaani mtoto huyu. Mtoto kachukua akili za mamake.
We.
Wewe
Mimi sina akili kama hizi.
So una akili kama hizi. Wewe una siku ngapi hapo hujakanyaga?
mwambie huyo.
Yaani umeniachia mtoto, kwani huyu mtoto kwangu peke yangu?
Afu yeye linanenepa tu linakula kula.
Angalia, yani sikiliza nikwambie. Yaani sijui masuala ya madaftari, sijui nini. Kila kitu nafanya mimi namhudumia mtoto peke yangu na wakati wewe hupo. Shida nini? Na hapa una siku ngapi hujakanyaga nyumbani?
Yeye kazi yake kutoka tu midevu.
Kwani nyie hamli?
Ndio atuli.
Amri sasa hiyo iko chakula nituletee.
Sasa nyie mbona mnapendeza sasa kama nle, eh? Kupendeza si namba napendeza.
Sasa wewe unajua mimi ananipendezesha nani au?
Sasa sina
Au ulivyonichukua na mimi ulivyonitelekeza na mwanao ulikuwa unategemea anakula nini?
utakiwe kula kila saa.
Pilikani ila nikuholile idana hela panu wetu tulembe chakulia atulie. Idana hela.
Kwani matembele si hapo kula unachoma hata
Wapo.
Wewe nenda kachuma wewe
matembele?
Pilikani na hoti.
matembele sasa.
Ah.
Matembele wala chamani. Wewe unaweza kula matembele wewe kabila chakula. Bila ugali unaweza kula matembele. Idana hela.
Wewe mtoto wewe.
Hakuna cha wewe mtoto.
Utapata lazi hivyo.
Ah ah.
Hem, ngoja kwanza. Utapata lazi mtoto wewe.
Kwa hiyo mwanaume unashingilia.
Jibaba lizima.
Sikia sasa mke wangu sawa. Kwani wewe mtoto nimekuwa wewe nimemua mama yako? Mbona unafoja sana wewe?
Ni umenioa mimi pamoja na mamangu.
Aka. Kweli nilikuwa kipindi una mimba ndio maana nimekuwa wewe na mama yako.
Sikiliza kwanza nikwambie.
Ndio.
Wewe mwanaume nzima unaishi nini?
Mke wangu, sawa. Mimi hapa ndio nenda kazini hapa. Pale ninapopenda kwenda kazini mtoto kanifumania huyo.
Sasa
Mimi nilijua nimempiga chenga lakini mtoto mjanja.
sikiliza, licha kumpiga chenga. Wewe huyu mtoto, kwani huyu sio mwanao?
Mwanangu huyo.
Sasa kama mwanao unategemea na mhudumia nani huyu?
Eti. Ya kazi yake tu linakula linanenepa.
Sikia sasa.
Yaani wewe unanenepa, sisi tunakonda. Hapana, nangacha njangu idana hela.
Yeye anashusha tu makalekimba zake tunashusha mapovu.
Sikia sasa mwanangu, sawa. Wewe mwanangu. Eh?
Tatizo mwanangu, wewe umechukua rangi ya bibi yako.
Hata angechukua ya babu yangu.
Ungechukua, ngoja sasa. Ngoja sasa mwanangu, unaongea na kweli wewe. Umechukua rangi ya bibi yako. Umefanana kweli na marehemu Birukia.
Wewe
Sawa.
Acha kutuziga, acha kutuzuga.
hapa kuna cha marehemu Birukia wala marehemu Binani. Hapa tunataka hela ya kula, hatuna hela ya kula. Una mwezi mzima hujakanyaga hapa. Na mwanao amekuona kwa sababu hajakuona hapa nyumbani. Wewe kama ingekuwa unatuletea hapa chakula, mwanao ndo angekushika huko.
Eti.
Sisi tunataka hela.
Mjangu naida nayo lukoto hela.
Unaida nayo lukoto hela. Na kama panu ane pumbe huko ane ikajuka ndo mwanda we nini pona pano na kapumbe ile amejuka da.
Nitarudi tu, usijali bwana wewe.
Haya, kama utarudi tu usijali, ila mwanao huyu mimi kama ulitegemea kwamba mimi nile peke yangu na mimi nimechoka. Umenielewa?
Shika chini.
Sisi hapa tunachotaka hela, umenielewa sijui.
Sawa. Hapo nyewe mwanangu bwana kafanana sana na marehemu bibi bwana.
Hakuna, yaani hakuna cha marehemu bibi.
Angefanana na mimi kidogo bwana, mapenzi angekuwa amenoga kweli.
Yaani kama baada wewe sasa unasema unakuja naye uliko hela.
Bwana wewe.
Basi nenda. Na usipa kuja na kupata
Ah, ndio.
Yaka kuna naye patata tunakota muone.
Haya mwanangu, tanenepa naye atakuwa kibonge kwa sababu.
unikupilikana. Yaani kama sijakuona hapa nakuja huko kukufuata.
Kabla siachoni toka.
Baba chamani. Nage kuona ni pale. Yaani wangu kwa nishite ni chani kwali. Yaani uningutibula kwisungu. No lina hoti. Afu yani jamani na mimi sijui mwanaume nini sana nini jamani? Yaani wanaume wengine wanakuwa yaani kuna watu wanapata wanaume, si tunapata vigumegume mwanangu.
Yaani inakuwa ina roho ngumu.
Pale baba tu huna upo.
Na kweli sina baba maana.
Umeona eh? Nakwambia jenge mwenzangu. Yule mwanangu sekangumia huko leo.
Sika aliokota wapi?
Kaja naye nyumbani nakwambia mwanaume zima jasho linamtoka. Amefika pale. Nikamwambia ya baba we vipi? Unatokalisha na njaa na mtoto unategemea mimi nimlee peke yangu. Oh mara sijui nini mara hivi. Nikamwambia hapa tuachie la kula. Shoga yangu anatugaia shilingi 100.
Eh?
100 hii unaijua wewe?
Hii 100.
Shilingi 100 nakwambia anamsachi shoga yangu anatugaia shilingi 100.
Ah.
Nikamwambia hiyo 100 anatusaidia nini? Hivi ninavyokuambia muda si mrefu ndo ametoka nyumbani akasemaje, oh mimi naondoka naenda hivi baadaye nakuletea hela. Shoga yangu mpaka sasa hivi sijamuona. Labda sijui ndo yuko huko. Mimi nilijua yuko kwako.
Kwangu mimi, yaani katika watu walio mimi sihesabu kama nina mume. Kuna watu wana wame alafu sisi tuna bwana.
Yaani tena afadhali hata ingekuwa bwana.
Yaani lile jamani.
Yaani kuna watu wana wanaume sisi tuna gumegume.
Lile gumegume kwa kweli.
Upo shogangu. Yaani mimi sijui hata, yaani unajua najuta.
Jamani.
Yule mwanaume nilivyolewa naye yani amenifika hapa. Yaani mtoto kaniachia. Sijui nini, hajui tunakula nini wala nini. Eti oh, mbona nyinyi mnapendeza? Kwani mna nini? Anajua mimi ananipendezesha nani?
Hivi anajitambua kweli mume wetu kwa kweli hajitambui. Yaani hajitambui.
Sasa mimi sikiliza nikwambie. Nahisi kama yule mwanamke wake yule ndo anatusababishia haya yote. Inawezekana mkule mwenzetu anapata hela, sisi tunapata shida. Au unaonaje?
Hivi kwa yule mwanamke kule anapata nini ambacho sisi hatuna mke mwenzangu?
Nashangaa shogangu. Sielewi.
Katuzidi nini yule?
Mimi sijui. Sasa hapa inabidi tutumie mbinu moja. Ili tumkamate yule mwanaume inabidi tutumie mbinu hii moja.
Mimi ninawaza.
Wazo gani hilo?
Wewe hiyo kazi niachie mimi. Mimi ndo nitajua jinsi gani nitampiga. Yaani unajua kumpiga hela? Yule mwanaume nataka nimpige hela hata kuja kunisahau.
Hilo wazo lako sawa, ila kwa jinsi ninavyomuona sasa hivi alivyobadilika sidhani.
Yaani nakwambiaje? Niachie mimi. Yaani hapo ndo mimi nitakuonyesha sasa.
Usiniambie. Na ninavyokujua wewe.
Ah! Hey! Halo.
Una dogo.
Mimi tena.
Sasa mke mwenzangu, haina haja ya kupoteza. Sijui unanielewa. Ngoja kwa mimi niende huku maana mwanangu bado hajarudi shule nikaona kufuata, kwa hiyo hivyo yani.
Na mimi nenda mara moja pale kwa mamangu mdogo maana hapa najisikia ni mchovu.
Basi sawa, haina shida.
Haya, msalimie mwanetu.
Haya, haina shida nakukubali.
Haya.
Komesha leo. Kuja hapa alitoa hela kula uloo tu umemzidi. Ndiyo. Kuja hapa.
Yaani ukipata mwanamke kama huyu
Karibu.
dunia yote unafanya kuona tamu vile. Umefanya kupika ugali. Bado
Nikupike kwa ajili gani?
yaani bado kidogo ningeukota ningekosa. Mwanana naye unakula kweli mwanamke.
Nakula hiyo vipi? Karibu.
Huo ndo wa kwangu uongo. Yaani ndio maana wewe bi ndogo nakupenda. Tatizo unajishughulisha, sawa. La pili unaweza nkaa. Mimi napenda wanawake wanajishughulisha. Wale wanawake wengine wale wanataka mimi niwaletee hela. Niwaletee kila kitu. Sasa mambo gani? Fanya leta maji hapo nao kwanza.
Basi ngoja nikakuchukulia maji ya kunywa ndani.
Hamna shida.
Haya, kula basi mwanangu.
Ah, mambo madogo tu.
Hasa kula basi.
Au sio? Hayo kufanya mambo madogo tu. Hapa. Mwanamke ana roho mbaya huyu. Sasa kausigina sigina kwenye mchanga alafu nipe mimi nile. Yaani nikipata wanawake kama hawa wenye roho mbaya hawa wakiwa watano na mimi nakukomoa sasa. Jinga kweli nafanya kuna kama nimekula samaki wa hapa kupata sijapata, nimepatikana. Mungu kunika mchanga ugali huu. Yaani huyu mwanamke angekuwa na somo ya mamba angenekea huyu. Ile nyongo ya mamba angeweka. Yaani mwanamke huyu, mwanamke yenyewe si nimempata wapi mfupi huyu? Ah.
Baby, umemaliza mwanangu jamani.
Yaani hapo kitambo na kusafisha nimesafisha. Unaona hapo? Mimi matonge yangu matatu tu.
Basi maji ya kunywa haya. Umeshiba?
Ile tumbo lingekuwa la kiongi jua kama nimeshiba au sijashiba. Yaani tonge la kwanza mwanzo. Tonge la pili kati. Tonge la tatu mwisho.
Mama, ugali nani kautupa?
Aba.
Wewe umesema umeshiba wewe.
Kushiba.
Kumbe ugali umeutupa, si ndio?
Mimi ugali sijatupa, ugali umefanya kutupa wewe. Wewe mwanamke una roho mbaya. Ndio maana umekuwa mfupi. Wewe ugali ukinikia mimi mchanga wewe. Alafu kunikia samaki mmoja, alafu samaki yenye kipande. Mimi wakula samaki kipande na ugali wenye mchanga. Eh? Minyoo minyoo mwangalie.
Bahati yako na utakoma siku nyingine.
Ndio maana Mungu kakunyima kemo wewe.
Nani?
Manyoko. Na wewe nini bana wewe? Ah. Unafanya watu mimi weka ugali usije kupata dhambi tu. Dhambi za mamako ndogo na wewe upate. Yaani jomba la shehe.
Niambie ndugu.
Yaani mwenzako sasa hivi ninapata raha. Nimepata binti ndogo ndogo mbichi.
Ah.
Watu wanasema kinuaswa. Kipi hicho?
Kwa hiyo wale wote watatu.
Sasa hivi nina katatu.
Watatu si ndio nawajua, mdogo ule kinenene kingine wote nawajua wote. Yaani wote watatu mimi nawajua.
Nataka kufanya sio na ntume. Nataka nipige 4.
Sasa wewe kuswali uswali sunna hiyo sina kuwaje rafiki yangu wewe na mambo yako.
Swala kuoa bwana wewe unaongea habari za kuswala nayo kuoa baada
Ah, lakini ndio ibada.
Huyu mwanaume bila kumchezea akili. Hapa nitakiwa nimpange bonge la plani hapa. Nimchezeshe mchezo. Sasa subiri.
unatakiwa mjomba la shida hata mke mmoja huna.
Ah.
Mke wangu.
Familia hiyo.
Halo mke wangu.
Alo mume wangu.
Halo mke wangu.
Mume wangu mimi nimepata matatizo mume wangu.
Kwani kuna shida gani hapo?
Mume wangu mimi nimefiwa.
Nani kafariki tena?
Mume wangu. Mwenzangu nimepata msiba.
Baba. Ah, kafa mtu kumbe. Sasa mke wangu unajua na huku tuna msiba. Mke wangu. Kafa kwani unataka kwenda kwenu shilingi ngapi na nauli?
50,000 tu mume wangu nauli.
Sasa sikia mke wangu, sawa? Kwa kuwa kwenu kuna msiba na kwetu vile vile kuna msiba hapo, sawa? Unatakiwa hapo 50,000 wewe utafute uende kwenu na mimi nitafute 100,000 niende kwetu. Hapo kuna msiba hapa. Nani? Kuna msiba hapa. Sikia sasa mke wangu, sawa? Nipo na jambo la chini hapa, mimi ngoja kusimulia kwanza. Ha? Wewe
Halo mama.
Hello.
Aba.
Hakuna hata cha msiba hapa yenyewe nakuigizia.
Nisubiri hapo hapo sasa hivi nakuja hapo twende. Nisubiri sasa hivi.
Wewe njoo hapa. Usiniangalie.
Mambo sasa baba mdogo, mambo gani haya? Baba.
Kwa nini mnavyoigiza baba mko mnamwona?
Hebu lete kwanza simu.
Kwani wewe anakuhusu nini?
Idani masimu bwana wewe.
Huyu bwana wewe mtoto wako umemfunzaje huyu?
Idani. Tulia. Idani ya.
Wewe,
Idana simu.
Baba familia.
Hey.
ndio hili. Hapa ndio ipo kwenye msiba hapa.
Kwa hiyo hapa ndo msibani, sio?
Hapa ndo msibani.
Kwani nyie hapo mbona mpo?
Tena ngoja kwanza.
Nyie mpo wapi kwani hapo? Hapo msibani.
Hapa ndo msibani.
Hapo ngoma draw tu.
Wewe sikiliza.
Wewe kidume.
Lakini tulieni. Na nyie kanisa mlisema mna msiba hapa.
Wewe tulia kwanza.
Ndio
Subiri kwanza.
Tulia wewe mtoto, tulia.
ndio.
Ngoja
Sio
Waambie.
kwanza. Subiri kwanza,
wewe.
Wewe mtoto
Nyinyi
subiri kwanza.
tulia.
subirini.
Mtoto ana kere kweli, huyu
Tulia hivyo hivyo.
Subiri kwanza, subiri
nimepata huyu.
Wewe wenyewe mlisema mna msiba.
kwanza. We. Sikiliza kwanza. Mimi mama yako sio mama yako.
Ngoja. Idana na simu kwanza.
Mamangu.
Unanisikiliza, unisikilize?
Wewe mimi sitakage uongo.
Nisikilize kwanza, unanisikiliza, unisikilize?
Mimi sitakage uongo.
Unanisikiliza, unisikilize?
Idana masimu.
Sasa naomba kaa kimya. Ili game sasa hivi alikuhusu. Ili game la watu wazima upo.
Wewe ni mtoto, umesikia?
Wewe
Ngoma
Alafu sisi ni mama zako.
sikiliza kwanza nikwambie.
Naomba tuwe kwanza tumalizane na baba yako.
Sio mama zako.
Baba, hebu ngojeni
Tulia.
Ah, we tena
kwanza samani.
Tulia kwanza tumalizane na baba yako.
Mimi naombeni
wewe ndio mnafiki mkubwa.
Baba.
niondoke jamani. Jamani mimi naombeni.
Wewe tulia hapa wewe unataka kwenda.
Mjomba naomba ukae. Mjomba nimeongea na wewe mjomba kabisa unalia. Mjomba unalia kumbe unaigizia.
Sikiliza.
Lakini sikaniambia,
Huyu ndo baba yako.
Mjomba wewe mjomba wewe ndo unambeba huyu.
akaniambia yeye leo hana hela, sasa nifanyeje?
Mjomba wewe huyu ndo unambeba.
Huyu.
Baba, unaona sasa baba?
Wewe kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya.
Sielewi. Baba naomba
Sikiliza.
ngoja basi, ngoja tusikilizane
talaka yangu.
Ehe, nakusikiliza.
kwanza, sawa?
Naomba talaka yangu.
We.
Wewe rudi hapo.
Twende wapi?
We, hakuna kutoka.
Mjomba hapo. Mjomba aondoke hapa.
Mjomba naye mama ujue.
Wataniua sasa.
Mjomba.
Wataniua sasa.
Sikiliza kwanza.
Ngoja wewe mjomba huyo, wewe babu huyo.
Ataniua huyo.
Sikiliza kwanza.
Ausiki.
Tulia, subiri kwanza.
Wewe huyo babu huyo tulia huyo.
Samira, subiri. Samira.
Babu huyo usimpige makonji utapata laana wewe mtoto wewe.
Mume wangu, nisikilize mume wangu.
Wewe. Atena wewe ndio usiongee.
Nilikupenda sana na nimekuvumilia
Sio
Mjomba ni mama.
kwa muda
bababia.
Wewe mjomba ndo unasimamia talaka zitoke hapa
mrefu sana. Subiri kwanza.
Eti wewe.
mjomba.
Toa talaka, toa.
Tu basi ngoja tuongee basi taratibu
Sikiliza kwanza. Nisikilize.
Wewe kutoa talaka
taratibu.
Ah, Samira subiri.
nini?
Mume wangu.
Nilikupenda kwa muda mrefu na nimekuvumilia wakati wa shida, umenitelekeza pamoja na mtoto.
Ndio.
Maisha yangu yote umeyarudisha nyuma kwa sababu ya kwako wewe. Umenielewa? Sasa hivi ninachokwambia, naomba talaka yangu. Naomba talaka yangu nirudi nyumbani. Sijui unanielewa?
Ngoja.
Subiri, subiri bi mkubwa.
Kwanza
Bi mkubwa
Naomba talaka yangu.
kazi yake tu ya kusuka
subiri.
Baba
tu.
Mume wangu.
toa.
Naomba talaka yangu, sina muda wa kupoteza.
Mume wangu, naomba uniangalie unaniona?
Naomba talaka yangu.
Nina kasoro gani hapa?
Wapo, hebu tulia, kuna wewe mnafiki mkubwa.
Wewe mke wangu ni nani?
Nina kasoro gani hapa?
Ah, si tulie wewe.
Baba ataniua
Tena
Ngoja
Sasa baba,
baba.
basi.
Naomba talaka yangu
nimechoka.
wewe
nakwambia.
Nimechoka kulala kila siku nalala kitanda cha
tulia.
Jomba.
Yaani huyu baba
peke yangu.
Mjomba ataniua.
huyu lina mbaya hili.
Kitanda kila siku nalala peke yangu mimi.
Kazi yeye kula kula tu.
Ninaomba talaka niondoke.
Wewe tulia mnafiki.
Yaani
Ngoja, ngoja,
Naomba talaka yangu.
nakumbuka, yaani unacheza tumekimaliza hata
ngoja kwanza. Maana mnaongea, mtoto anaongea, mama anaongea, baba anaongea.
Naomba talaka. Mimi mume wangu nachohitaji talaka tu.
Naomba talaka yangu, naomba talaka yangu niondoke.
Nimechoka kulala peke yangu kila siku nasikia panya.
Baba toa baba, mimi nateseka mwenzio.
Panya najua mume wangu narudi panya.
Kumbe wewe una mambo yako fundi unaendelea.
Ah, na wake wako hao, kumbe mambo yako.
Naomba mume wangu talaka niondoke niende nyumbani. Nimechoka.
Yaani hapa nishaoga mate, hapa nishakubuka mate.
Hakuna cha kukumbuka mate. Mimi nataka
Uso.
wewe toa talaka.
talaka yangu niondoke.
Baba.
Sikia sasa, sikieni.
Sijui umenielewa?
Sikieni wake zangu sawa.
Mimi nataka talaka yangu
Basi toa.
Mimi sio mke wako tena.
niondoke.
Mimi sio mke wako na
Na wewe tulia.
Ngoja.
usiniite mke wako.
Sijatoa talaka hapo.
Mbele ya huyu ati mjomba. Mjomba gani huna maana?
Tena huyu ndo huyu mnafiki
Ah, basi
Wewe
mkubwa huyu.
Mjomba
nisikilize.
baba.
mnafiki.
Mimi ndo
Mimi
Muone ndevu.
ngoja sasa, ngoja sasa.
kaniambia tu sasa mimi nitafanyaje ndugu zangu?
Muone ndevu.
Mimi ndo mwanaume.
Wewe naye unaona ni kwamba
Ngoja, mimi ndo mwanaume na talaka
Eti mjomba linalia, oh msiba.
Wewe msikilize mjomba msiba.
We.
wewe ndio umeniambia.
Mjomba. Wewe ndio
Huyu ndo anajifanya
Sasa
kutetea sisi.
huyu.
sikaniambia ndugu zangu.
Lakini unajifanya unalia, tuna msiba tunaondoka sasa hivi.
Ngoja, hebu niacheni kwanza.
Mlikuwa mnaenda wapi? Yani onyesheni usafari kwa wapi?
Hebu niacheni kwanza.
Sikiliza kwanza.
Huyu ndo alikuwa anafanya
Mjomba, babu yako ndiye anafanya hivyo?
Ndio, huyu ndo alikuwa anafanya pi.
Mjomba, mjomba. Sasa leo talaka unatoa na wewe leo talaka. Sijawahi kuona mjomba anatoa talaka leo, sasa utatoa talaka. Mwanao anatoa talaka.
Baba kazi kwako. Ah basi malizane nayo.
Sikieni.
Wewe.
Naomba talaka.
Wewe huyu ndo bibi yangu we.
We koma.
Wewe mjomba simama. Kwa hiyo ni bibi yangu, kwa hiyo nyamaza.
Wake zangu.
Nikwambie.
Ah,
Bibi mwambie mwanao
Hakuna kulia hapa.
baba.
Sawa.
Yaani
atoe talaka.
Mimi wake zangu wote nawapenda. Tatizo tu ilikuwa tamaa kubweka mimi bwana, kufanya mimi kutakaniwa na wake watatu alafu hela sina.
Ah.
Na kumbe maisha huna, unajijua hilo.
Na nilivyojua mara kwanza wewe ulikuwa unauza nsinga vitumbua, wewe miguu ya kuku.
Eti.
Kwa hiyo nilivyojua nyie mnaweza kujiendesha wenyewe
Kwa hiyo
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unataka kitonga, kumbe ulikuja kwangu ulikuwa unafuata kitonga mseleleko,
bila mimi.
kwa hiyo mimi ulikuwa nataka kuja kula miguu ya kuku nikirosti pale
sio?
wewe
Ngoja kwanza.
unakuta tu miguu ya kuku.
tulia kwanza, mimi nina kesi na
Wewe ule mtaji ulikuwa
Bwana,
wewe.
ulitoka wapi?
hebu ngoja ni.
Sikieni sasa, sikieni sasa.
Wewe bibi, we bibi, we bibi, we
Mtaji ule umetoka wapi?
Nakusikiliza.
bibi.
Sawa. Mimi nimekubali, lakini kukubali kwangu kupande.
Hao wanamaliziana wenyewe waache.
Kila mtu nitampa talaka yake, lakini nakuja usiku.
Usiku kuja kufanya nini?
Sasa mimi talaka naitaka hapa hapa.
Sisi tutagiana talaka usiku.
Mimi nataka uitoe hapa talaka yangu.
Kishingo begani, kishingo kwenye kisogo, sijui kwenye pua,
Sasa mbona huyu?
Sasa
mimi sitaki talaka
Sasa
hapa mjomba
yangu.
mbona yeye ananenepa?
ataandikaje barua? Wewe hapa ana peni, ana karatasi la kuandika hapa.
Utajua wewe baba yake hapa.
Alafu wewe usiingilie mambo ya soko ya kwako na shinda unafuata ya kwako
Yaani
Ngoja.
inahusu.
tena mjomba anapotulie.
Hapana.
Sasa huyu ndio
Hayakuhusu.
Ngoja basi nitoe talaka itolewe hivyo, niacheni
Sio vizuri.
Haya.
kwanza talaka.
mwangalie.
Talaka inatolewa kwa mapenzi, eh.
Hiyo sio sifa ya mke bora. Eti.
Kwa mapenzi
Hiyo
Kwa nini
nakwambia
sio sifa ya mke bora.
wewe mbona
tena mjomba usiongee, mimi nataka talaka yangu kwa hapa. Nachohitaji talaka yangu.
wewe mtoto wewe.
Ule wanaume gari inanenepeana tu.
Idani masimu kwanza.
Kuhudumia wanawake
Ngoja.
Toa kwanza hela.
Muone.
Sikieni kwanza niambieni, sawa?
Ovyo.
Naomba talaka yangu.
Ah, oh jamani, ngojeni kwanza, ngojeni kwanza.